Haleluya. Utapigwa katafunua. Haleluya. Lakini ukikaa kwenye mkao wa Bwana, hakika kila kitu kiko sawa. Haleluya. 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 Ukikaa kwenye uwepo wa Bwana, hakika utamwona Mungu. Lakini usipokaa kwenye uwepo wake utapigwa katafunua. Haleluya. Halafu wewe umekuja vile Mungu anataka. Haleluya. Maana Mungu hajaribiwi wala Mungu hadhihakiwi. Haleluya. Haleluya. Ninatumai kama kweli umekuja kumwabudu Mungu, iko neema unapokea siku ya leo. Haleluya. Kama kweli umekuja kwa moyo wote kumwabudu Mungu, ziko baraka unakutana nazo siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Shika mkono jirani yako hapo, mwambie hongera kwa kufika kwenye ibada ya siku ya leo. Haleluya. Haleluya. Na kufika jioni ya leo, tutakapokuwa tunaondoka mahali hapa, kila kitu kwenye maisha yako kitakuwa kimeachilia. Haleluya. Leo tunakwenda kusikia somo linasema tazama na uishi. Mwambie jirani yako tazama uishi. Tazama uishi. Haleluya. Kuna wimbo unaopenda kwenye tenzi unasema ni ujumbe wa Bwana, haleluya, utaishi ukitazama, amenena mwenyewe, haleluya. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu, haleluya, amenena mwenyewe. Haleluya. Just look and live. You just look unto Jesus and live. Haleluya. Haleluya. Katika chochote unachopitia, wewe mtazame Yesu, halafu utaishi. Inawezekana wamekwambia unaumwa. Inawezekana wamekwambia wewe maisha yako siku zako zimebaki kuwa chache. Inawezekana wamekwambia unaumwa moyo. Inawezekana wamekwambia unaumwa magonjwa ya kutisha na kwamba kwako wewe hakuna suluhisho. Wamesema unaumwa kansa na kwamba kwako hakuna suluhisho. Nataka nikwambie suluhisho kwenye maisha yako ni Yesu pekee, na umtazame yeye ili upate kuishi. The way you look at him is the way you live. Hallelujah. Leo namwangalia Yesu no matter the situation you're going through. Haleluya. Haijalishi unapitia hali ya namna gani, haijalishi unapitia mateso ya namna gani, haijalishi ni changamoto gani unapitia kwenye maisha yako, you just look unto Jesus. Haleluya. Lazima umwangalie Mungu leo, na vile unamwangalia Mungu leo ndivyo Mungu anageuza maisha yako, ndio Mungu anageuza yale magonjwa kwenye maisha yako. Haleluya. Na unapokea uzima na unakwenda kuishi. Alikuumba kwa sura na mfano wake. Hakukuumbia magonjwa, no. Hakukuumbia tabu unazopitia, no. Alisema enendeni ulimwenguni kote. Haleluya. Wakati anamuumba Adamu, alimuumba ili aweze kutawala vyote vilivyomo ambavyo yeye Mungu alivifanya. Haleluya. Kwa hiyo alikuumba ili utawale, lakini hakukuumba ili uumwe. Hakukuumba ili upitie shida unapitia. No, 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 no. Wewe ni mtawala, wewe ni mmiliki. Kwa nini upitie shida unapitia? Kwa nini upitie changamoto unapitia? Haleluya. Just look unto Jesus. Haleluya. Mwambie jirani yako mtazame uishi. Mwambie mtazame uishi. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli walipitia kipindi fulani, wakawa wanakufa, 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 wanakufa kama vile mdondo unavyokuwa kamata kuku. Unajua mdondo ukikamata kuku, wote kwenye banda wanaisha. Haleluya. Na ndivyo wana wa Israeli walivyokuwa wanakufa baada ya kumkosea Mungu. Haleluya. Na Biblia inaniambia kwamba wana wa Israeli walimnung'unikia Mungu. Haleluya. Kwa sababu ya manung'uniko ya wana wa Israeli, Mungu aliwaadhibu. Na Mungu alivyowaadhibu, aliachilia nyoka wa moto. Haleluya. Wale nyoka wakawauma wana wa Israeli, wakaanza kufa Umekuwa mtu wa kumnung'unikia Mungu, umekuwa mtu wa kutenda maovu mbele za Mungu. Mungu anachofanya ni nini? Ni kuachilia adhabu ikupate, gharika ikupate, ili uweze kumtafuta Mungu. Haleluya! Usiangalie ile changamoto kama ni shida kwenye maisha yako. Wana wa Israeli waliona shida wako nayo, waliona ile changamoto machoni pao. Ikafika mahali wakamnung'unikia Mungu. That was not right. Haleluya. Kwa sababu vile Mungu anaachilia changamoto kwenye maisha yako, vile Mungu anaachilia shida kwenye maisha yako, sio kwamba Mungu amekusahau. No, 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 no. Sio kwamba Mungu haoni kile kipindi unapitia. God is looking at you. Haleluya. Anataka aone utafanya nini. Mungu anataka aone utafanya nini katika hicho kipindi. Je, utamkufuru Mungu au utasema hakika wewe ni Mungu, hakika wewe ni Ebeneza, Baba ninakuabudu, Bwana ninakutumaini. Haleluya. Haijalishi unapitia mapito mangapi, there is a reason kwa chochote kile unapitia, iko sababu. Haleluya. Mungu ameachilia kwako kwa sababu. Haleluya. Ugonjwa ulioko ndani ya mtoto huyu ni kwa ajili ya utukufu wangu, ili Mungu mimi nitukuzwe kupitia ugonjwa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana wakati Lazaro anakufa alisema, ugonjwa alionao Lazaro sio kumfisha. It is for my glory. Haleluya. Ni kwa ajili ya utukufu wangu. Changamoto unayopitia ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Ili Mungu ajitukuze kupitia hiyo changamoto. The day changamoto inaondoka kwenye maisha yako, utasema hakika nimemwona Bwana wa majeshi, Mungu wa Jehova Mesi, Mungu aishiye milele, asiyeshindwa na lolote. Unapokuwa unafanya hivyo, ndivyo unampa Mungu utukufu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo chochote unapitia kwenye maisha yako, know that ni kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Hesabu 21. Hesabu 21. Haleluya. Hesabu 21. Jesus. Haleluya. Angalia Hesabu 21. Jesus. Yakaya baba baba satayama. In the name of Jesus. Hesabu 21. Amen. Hesabu 21. Tutaanza na ile sura, Hesabu sura 21 mstari wa 3. Wa pili, Biblia inasema, basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, Bwana wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli? Ndipo mimi nitaiharibu miji yao kabisa. Bwana akasikiliza sauti ya Israeli akawatia Wakanaani mikononi mwao, nao akawaharibu wao na miji yao kabisa. Na jina la mahali hapo likaitwa Horma. Wakasafiri kutoka mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu ili kuizunguka nchi ya Edomu. Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Haleluya! Watu wakafa moyo kwa sababu ya ile njia. Mwambie jirani yako usiwe mjuaji. Mwambie usiwe mjuaji. Haleluya! Wana wa Israeli walijua njia ya kuelekea Kanaani, kwamba njia si hapa tu shortcut Kanaani ile pale, so we reach Canaan. Haleluya! But they never knew kwamba Mungu atawapitisha njia nyingine. Haleluya! Haleluya! Inawezekana kwenye maisha yako umejiona mjuaji sana, kwamba you know everything, unajua kila kitu, hausikilizi maongozi ya Bwana. Kumbe Mungu anavyokuongoza kwenye njia zake ana makusudi yake, anavyokupitisha kwenye njia zake ana makusudi yake, kwa sababu ameona zile njia ndio sahihi kwenye maisha yako. Haleluya! Wao wakajiona wajuaji kwamba sasa mbona anatupitisha huku, mbona njia hii hapa straight? Haleluya! Njia ambayo ilikuwepo ilikuwa sio njia ya kutembea miaka yote wana wa Israeli waliotembea, ilikuwa just a shortcut way. Lakini Mungu alitaka wapitie changamoto zote walizokutana nazo Ndivyo wafikie Kanaani. Unapotaka kitu chochote lazima ulipe gharama. Hauwezi kukipata kwa urahisi tu, hakiwezi kuja kwako just like that. No, you have to pay the price. Haleluya! Unajua ukipata hela leo umeziokota au mtu kaja tukakupatia, hutajua thamani yake unless you have struggled for it. Haleluya! Umejitoa, umetumika, umetoa jasho, is when now uta recognize, ndivyo utasema, "Ah, I say these are my monies, nitatunza hizi hela no matter what, kwa sababu najua nilivyozipata." Lakini ukipata tu hela from nowhere bure bure, you want, utachezea zile fedha. Na ndio maana all times nasema hivi, it's better I give money to a person halafu aitumie ile hela kuizalisha, lakini nisimpe ile hela kesho akaila akaja tena kwangu naomba hela tena. No, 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 haiko hivyo. If I give you money, nataka uende hiyo hela ukaifanyia kitu, uizalishe ikazidi na kuongezeka. Ukija kesho useme na kushukuru mama kwa sababu ulinipa kiasi fulani, nimefanya moja mbili tatu na leo naona matokeo kwenye maisha yangu. Haleluya! Ndivyo wana wa Israeli walitaka, yaani wafike Kanaani just. Haleluya! Inawezekana kwenye maisha yako kuna mtu ulimchukua ukamtunza, ukamlisha, ukampatia kila kitu cha thamani, ukamweka kwenye position yuko nayo, ukamtengenezea mazingira ambayo ni mazuri, lakini hajasema asante. Amebakia kunung'unika juu ya maisha yako, amebakia kusema mabaya juu ya maisha yako. Wanasema shukurani ya punda, achana naye, songa mbele. Haleluya, haleluya. Usimwangalie mwanadamu, usiangalie alichokifanya kwenye maisha yako. It doesn't matter. Ulitoa kwa ajili yake, wewe achilia, mwambie Bwana, nilitoa kwa utukufu wako. Haleluya, haleluya. Usiumize moyo wako, linda moyo wako kuliko yote yaliyo maana ndiko chemchemi za uzima zitokako. Haleluya, haleluya. Acha mwambie Mungu nakushukuru, nilitoa kwa moyo, sikuhitaji fadhila. Haleluya, haleluya. Na kuona kwamba Mungu hafai. Amen. Sasa 6 inasema Bwana akatuma nyoka wa moto katikati ya watu, wakawauma watu wengi wa Israeli wakafa. Haleluya. Ghadhabu ya Mungu inapokuja kwenye maisha yako, it is worse. Na usitamani Mungu ghadhabu yake iwe juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Usitake ghadhabu ya Mungu iwe kwenye maisha yako. What God did was akatuma nyoka wa moto wakawauma wana wa Israeli. This was God. Haleluya. Sio mwanadamu ametuma nyoka. No, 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 no. It was God himself. Kwamba hawa hawanisikii, hawa hawafanyi yale yanayonipendeza mimi, hawa hayatendi mapenzi ya Baba, hawa wananung'unika kwa pamoja na yote niliyowafanyia. So let me teach them a lesson. It's when God releases the serpent. Hallelujah. Hallelujah. This is when God releases a serpent. The snakes were all over. Wakang'atwa na wale nyoka wa moto, wakafa. Na ndio maana nakwambia hasira ya Mungu ni kubwa, usitamani hasira ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Haleluya. Haleluya. Utakuwa na taabu, utakuwa na wakati mgumu. Haleluya. Watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu na wewe, utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi akawaombea watu. Basi Musa akawaombea watu. Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa na kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Mungu mwenyewe baada ya Musa kwenda kumwomba Musa kwa ajili ya wana wa Israeli. Ni upendo wa namna gani? Watu wamekufedhuli, watu wamekutukana, watu wamenung'unika, watu wamesema mabaya juu yako, watu wamesema machafu juu yako, yet you have to go to God and pray for them. Biblia inasema muombee adui yako, muombee adui yako. Umeelewa? Haleluya. Yaani ni rahisi kiasi hicho kumwombea adui yako, na unajua ni mtu ambaye amekuumiza moyo, ameyatenda mabaya juu ya maisha yako. Is it possible for you? Ni rahisi namna gani?
Kama wewe, kwa sura na mfano wa Mungu kama wewe. Haleluya! Hawezi kukusaidia chochote. The one that created you, yule aliyekuumba kwa sura na mfano wake, ambaye ni Mungu mwenyewe, ndiye mwenye uwezo wa kukutoa kwenye hiyo hali unapitia, ndiye mwenye uwezo wa kukutoa kwenye hiyo changamoto unapitia kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Musa akarudi kwa Bwana akasema na Mungu, Bwana, kuna hili na hili, Mungu wetu, naomba Baba utusamehe, halafu tupatie njia, nini tufanye ili tuokoe maisha ya watu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hawakuhofia changamoto, hawakuhofia shida wanapitia, hawakuhofia maneno yaliyosemwa juu yao. No, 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 no. Haleluya, haleluya. Walisimama na Bwana, walimtazama Mungu, walimgeukia Mungu, na Mungu pekee ndiye aliyewatoa kwenye hali walizokuwa wanapitia. Haleluya, haleluya. Musa alimuuliza Mungu ni namna gani anaweza kuwadhibiti wale nyoka. Mungu, tufanye nini? Maana watu wanakufa. Ndipo Mungu akamwambia, hebu angalia, yuko nyoka wa shaba, hebu mtengeneze hapo, mweke pale. Haleluya, haleluya. Na immediately Musa alipofanya vile, ndivyo akaanza kuyaona matokeo. Amen. Watu wakawa wakiumwa wanakwenda kumtazama yule nyoka, wakimtazama yule nyoka wanapokea uzima. Watu wakaanza kuishi, watu wakaanza kuishi, hawafi tena bali wanaishi. Haleluya, haleluya. Leo mtazame Yesu, ndivyo unaweza ukaishi. Haleluya. Haijalishi ni nyoka namna gani ameuma maisha yako, haijalishi ni nyoka wa namna gani ameuma maisha yako. Nataka nikwambie leo, ile sumu ya nyoka kwenye maisha yako leo inatoka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na unakwenda kupokea uzima siku ya leo. Says the Spirit of the living God. Hallelujah. Say I receive somebody. Haijalishi walituma nyoka namna gani kwenye maisha yako, halafu wale nyoka wakakuuma, wakaweka sumu, ile sumu ikatembea kwenye mwili wako mzima. Mwili wako umekuwa na sumu ya nyoka. Kila unachoongea ni nyoka, ni sumu ya nyoka. Kila unachozungumza kinaonekana ni sumu. Ukijaribu kusema hivi haiwezekani, ukitokezea hivi watu hawakuelewi. Kila kitu kwenye maisha yako kimeharibika because of the ile sumu ya nyoka, the poison of the snake. Haleluya. Nataka nikwambie ile sumu leo inatoka kwenye maisha yako. In the name of Jesus. Haleluya. Haleluya. Fungua na Jeremiah. Jeremiah. The book of Jeremiah chapter 8. Jeremiah sura ya 8. Haleluya. Yeremia sura ya 8. Tutasoma mstari wa 7 kwanza, halafu tutakwenda wa 17 mpaka 22. Haleluya. Yeremia 8 mstari wa 7, Biblia inasema, nao koikoi angani ajua nyakati zake zilizoamriwa, na hua na bayuwayo na korongo huangalia wakati wa kuja kwao, bali watu wangu hawazijui amri za Bwana. Haleluya, haleluya. Wote tunazijua amri za Mungu, si ndio? Tunajua zile sheria za Bwana 10. Haleluya, ambazo Mungu ameziweka, lakini tumekuwa tukienenda tofauti. Ukisoma Mithali 33:1 itakwambia habari ya amri, kuzishika amri, sheria za Bwana na kutimiza amri za Bwana. Haleluya. Lakini tumekuwa Wakristo ambao hatuyatendi mapenzi ya Mungu, hatuenendi katika zile amri 10 za Mungu. Haleluya. Tumekuwa Wakristo That one. Ningekuwa na kiatu kama kile hivi, ningekuwa nina gari kama ile. Haleluya. Ningekuwa na nyumba kama ya fulani, yaani ningekuwa na mume kama fulani. Oh my God. Within a day umeshavunja amri za Mungu karibia 3, 4, 5, and you want to live in a holy life. It is not possible. Sio rahisi namna hiyo. Na ndio maana adhabu ya Mungu inapokuja kwenye maisha yetu inakuwa ngumu, inakuwa kali sana juu yetu. Haleluya. Mwambie jirani yako, ishi katika ukamilifu wote. Mwambie ishi katika haki. Haleluya. Tusome mstari wa 17, Yeremia 8:17. Anasema, maana tazama, nitatuma nyoka na mfira katikati yenu, wasioweza kutumbuizwa kwa uganga, nao watawauma, asema Bwana. Haleluya. Watu wa Yerusalemu walimkosea Mungu. Mungu akaghadhibika, akasema nitatuma nyoka aina ya fira, na huyu nyoka atawauma, asema Bwana. Inawezekana kwenye maisha yako ndio changamoto ni kwa sababu Mungu ameachilia nyoka, amemwachilia fira kwenye maisha yako. Anakunyofua kila siku, anakugonga kila siku, anakugonga kila siku, anakugonga. God wants you to turn back to him. Mungu anataka umgeukie yeye. Mungu anataka umtazame yeye uweze kuishi. Haleluya. Kwa sababu umeona maisha yako ni 100% ya kumkosea Mungu. Ameona kwamba yaani umepotea, umepotea. Sasa Mungu anataka kurudisha kundini. Anataka umrudie yeye, umtazame ili uweze kuishi. The way utakavyomwangalia Mungu ndivyo shida itaondoka kwenye maisha yako. Vile utamtazama Yesu ndivyo magonjwa yataondoka kwako. Vile utamtazama Yesu ndio changamoto zitaondoka kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Just look unto Jesus, somebody. Mwangalie Yesu, mtazame yeye na uweze kuishi. Na kila shida iliyoko kwenye maisha yako, kila teso la moyo wako litaondolewa. The more you look unto Jesus. Haleluya. Haleluya. Anasema laiti ningeweza kujifariji nisione huzuni moyoni mwangu. Moyoni mwangu, moyo wangu umezimia ndani yangu. Tazama sauti ya kilio cha binti ya watu wangu itokayo katika nchi iliyo mbali sana. Je, Bwana hayumo katika Sayuni? Mfalme wake hayumo ndani yake? Mbona wamenikasirisha kwa sanamu zao walizochonga na kwa ubatili wa kigeni? 20 anasema mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, wala sisi hatukuokoka. Kwa sababu ya maumivu ya binti ya watu wangu nimeumia mimi, nimevaa kaniki, ushangao umenishika. Je, hapana zeri katika Gileadi? Huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu? Haleluya, haleluya, haleluya. Chini Mungu anauliza 22, je, hapana zeri katika Gileadi? Haleluya, hakuna huko tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti? Inawezekana ni nyoka wamekugonga kwenye maisha yako. Je, Biblia inasema hakuna zeri katika Jehova Nisi? Je, hakuna tabibu hapa Jehova Nisi atakayeweza kukuponya, atakayeweza kutoa kwenye changamoto uko nayo, atakayeweza kutoa kwenye hiyo hali unayopitia? Haleluya, haleluya. Leo tabibu anapatikana. Haleluya. Leo daktari anapatikana. Haleluya. Ule ugonjwa unakusumbua leo unaondoka. Haleluya, somebody. Haijalishi ni ugonjwa namna gani, lazima leo kuachilie, kwa sababu tabibu leo yupo, na leo tabibu akikugusa leo anapokea uzima. Haleluya. Haijalishi ni hali gani unapitia, haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi wamesema haiwezekani wewe kuagulika, na kwambia leo unapokea uzima. Inawezekana huyo nyoka yupo kwenye ndoa yako, anagonga ndoa yako every now and then, ka ka ka, akigonga ndoa yako, sumu inasambaa, hatred inaingia, mnachukiana humo ndani, mnatukanana humo ndani, mnapigana humo ndani kwa sababu ya ile sumu ya nyoka. Unajua nyoka akikugonga, eh? Vile anapokuwa anatembea ndo sumu inatembea ndani yako, si ndio? Sasa nyoka leo amegonga kwenye ndoa yako. Sasa vile nyoka anatembea ndivyo sumu inatembea kwenye ndoa yako. Haleluya, haleluya.
Wazazi wangu wewe umegeukia kule. Kumbe the spirit ni ile poison inatembea, ile sumu ya nyoka inatembea. Haleluya, haleluya. Sumu imekugonga, unafika kazini, hakuna kinachoendelea, kila mtu anakuchukia. Ukiingia huku umechukiwa, ukienda huku wamekusonya, ukifika kule wamekutia masingi, ukifanya hivyo wamekusema vibaya, mara wamekuchomekea kwa bosi. Haleluya, mara umeletewa barua ya onyo mara ya kwanza, barua ya onyo mara ya pili. Haleluya, the poison of the snake. Haleluya, lazima hiyo sumu leo kwenye maisha itoke, kwenye maisha yako iondoke. Haleluya, haleluya. Inawezekana hiyo sumu imeingia kwenye fedha zako, eh? Hushiki hela, hela zinatembea, hela. Now I love this revelation. Haleluya.
Amen.
Agano Jipya linatuambia kwamba kitendo hiki cha nyoka wa shaba kutengenezwa akatundikwa mtini, it is happening even today. Jesus was crucified. Hallelujah. Jesus was crucified for me and you to live. Hallelujah. Yesu alitundikwa msalabani katika mti. Hallelujah. Ili mimi na wewe tuwe na uzima wa milele. Hallelujah. Hallelujah. Na ndivyo leo ukimtazama Yesu pale mtini, ukimtazama Yesu pale msalabani, unapokea uzima leo. Unapokea deliverance leo. Hallelujah. Jesus alikuja ili tuwe na uzima wa milele, hapo tuwe nao tele. Haleluya! Kama wana wa Israeli walikuwa wakimtazama nyoka wa shaba wanapokea uzima, ndivyo leo mimi na wewe tunapaswa tumwangalie Yesu katika cross. Haleluya! Tumwangalie Yesu msalabani, halafu tupokee uzima. Uzima wako uko kwa Kristo Yesu. Jesus is the only tabibu. Jesus is the only doctor. Hallelujah. He is the doctor that can heal whatever is troubling you. Yeye ndiye ana uwezo wa kukuponya na ugonjwa wowote unaokusumbua ndani yako. Only Jesus. Hallelujah. He is our only tabibu. Usimwangalie mwanadamu. Don't look on human. No, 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 no. Aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu kama wewe. Hallelujah. I want Jesus to enter into your life today. Yaani umtazame Yesu, alafu useme Yesu, na kuangalia msalabani. Najua ninavyokutazama ndivyo napokea uzima, ndivyo ninapokea uzima. Risa kayamande rebosha. In the name of Jesus, Yohana 3. The book of John verse 3. Yekerebosa katayamamama. Jesus, Jesus, Jesus. Ukiwa na Yesu maisha yako ni salama. When you look unto Jesus, maisha yako yanabadilika. Hallelujah. Hallelujah. You just look unto Jesus and live, somebody. Just look unto Jesus. It doesn't matter what has happened to your life. It doesn't matter what you have faced. It doesn't matter the challenge that you have. Just look unto Jesus and live. Yohana 3. Oreseke ya mama. 14. Biblia inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Kama Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani. Ah yes, I love this God. Yaani inachukuliwa reference. Hallelujah. The reference is just like when Moses took the serpent and put it on a tree. Hallelujah. Akamweka pale mtini. Ndivyo the same way Jesus had to be uplifted to the cross. Yesu akachukuliwa akawekwa pale msalabani kama yule nyoka wa shaba alivyotundikwa pale mtini, ndivyo Yesu akaangikwa msalabani so that me and you we could look unto Jesus. Yes, and receive healing. Hallelujah. Mighty deliverance. Hallelujah. Hallelujah. Ndivyo leo njia ambayo imetupa kushinda na tena kushinda zaidi. Hallelujah. Hallelujah. Because Jesus died for you.
He died for you. Alikufa kwa ajili ya mimi na wewe, na tuwe na uzima wa milele, halafu tuwe nao tele. Haleluya! Ujumbe huu unaishi mpaka sasa. Haleluya, haleluya! Haijalishi nini kinakutesa, ni ndoa yako inakusumbua, mtazame Yesu. Ni biashara yako inasumbua, mtazame Yesu. Ni kazi yako inasumbua, mtazame Yesu. Haleluya! Na ndivyo Mungu atakuokoa na kila hila za adui. Simama kwa miguu yako miwili. Yes, kereboshataya mama. In the name of Jesus, stand on your own feet. Hallelujah. Simama kwa miguu yako miwili. Reseke ya mama garoshata. He touched me.